Lakini tunajua serikali itatudirect vizuri.
Kwingineko, wanafunzi wa kike katika kaunti ya Makueni wameonekana kuwapiku wenzao wa kiume kwenye matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCPE yaliyotangazwa hapo jana. Shule ya umma ama shule za umma pia zimeonekana kujizolea alama nzuri, ikiwemo shule ya Kalaani, AIC Malivani, shule ya Unoa, Kiambani ambayo iko Makindu na zinginezo. Kama mwandishi wetu wa maeneo hayo Makueni, Stephen Nzioka anavyotueleza.
Shule ya msingi ya Kalaani iliyoko maeneo ya Matiliku ni katika eneo bunge la Makueni ni mojawapo ya shule za umma ambazo zimeweza kuandikisha matokeo bora katika mtihani wa kitaifa wa KCPE ambao uliweza kutangazwa hiyo jana. Na hata hivyo kuna baadhi ya shule tu zingine ambazo ni za umma ambazo zimeweza kufanya vyema, na kwa kutaja tu kuna shule kama vile ACK Wote Township ambayo pia ilikuwa na wanafunzi 36 ambao walikuwa wameweza kujizolea alama zaidi ya 400. Na pia tukiwa katika shule hiyo ni kuwa pia kulikuwa na mwanafunzi ambaye aliweza kupata alama 419 ambaye alikuwa mwanafunzi bora hapa katika kaunti ya Makueni. Na pia kwa kutaja tu kuna shule ya ACK Malivani ambayo pia iliweza kuandikisha matokeo bora ambapo mwanafunzi bora zaidi alikuwa na alama 417. Na pia katika shule ya msingi ya Unoa ambayo iko katika mji wa Wote, mwanafunzi bora akiweza kujizolea alama 410. Na pia maeneo ya Makindu, shule ya Kiambani ambayo ndiyo shule ambayo iko na wanafunzi wengi zaidi katika kaunti ya Makueni ambao ni wanafunzi 293 iliweza kupata mwanafunzi bora akiwa na maki 398. Na nataka kuweza kuzungumza na mwalimu mkuu na vile vile kuweza kuzungumza na wanafunzi katika shule hii ya Kalaani aweze kutueleza mengi kuhusiana na matokeo haya ya mtihani wa KCPE.
I'm so grateful. I want to attribute this good performance to the teachers who've been working, are very committed teachers. I also want to thank the candidates because of being focused. I also want to thank the management, the BOM, the PA, the parents, and the Kalaani fraternity for the support that they've continued to give us day in, day out. We are happy that we've managed to have candidates scoring 400 and above. We have 406, 401, and we have over 60 candidates who have scored 300 and above. The others slightly got less than that. Those are about 6. And we thank God for the good performance. This being a public school without challenges, we've done exemplary good. We're grateful that we have a mini score of 333.
And thank God for the results. I want to join Maseno and want to be an engineer.
I'm happy to receive 406 marks. I want to join Alliance Girls High School.
Na ni siku tuliyoisubiri kwa ragba za Mkanja aliyekwenda kuhiji nchini Meka. Twamshukuru Rabana kwa matokeo haya. Hawa wanafunzi hawajabahatisha. Imekuwa wametia bidii mithili ya msumeno ukerezao mbao, usiku na mchana wamefanya kazi kwa jino na ukucha, na sasa wako hapa. Kwa hayo machache ningewatakia maisha ya starehe na sabarehe watakapoenda kujiunga na shule za upili.
Mtihani huu pia wa KCPE uliweza kufanywa katika jela la Makueni ambapo wafungwa 9 waliweza kuketi mtihani huu. Itakumbukwa kuwa mwanafunzi hao yule ambaye aliweza kuongoza katika mtihani huo katika jela hiyo alipata maki 361. Kutoka hapa katika kaunti la Makueni sina la ziada. Jina langu ni Steven Nzioka.
Sana mwenzangu Stephen Nzioka kutoka maeneo hayo ya Makueni. Bila shaka mtazamaji anatueleza eleza jinsi hali ilivyo kuhusiana na swala zima la matokeo wa mtihani wa KCPE mwaka 2023. Kumbuka ni mtihani wa mwisho kabisa mwaka ambao sasa tunaupungia mkono wa kwaheri.